Wewe dada, vipi mbio mbio hivyo peku tena?
Shoga yako ndo nini jana kutuzalilisha?
Nani tena?
Ukwaji wewe una? Si mama Selemani.
Wewe tena baba mbea wewe.
Jana Waturuki wanagawa misaada kwa walemavu na yeye kajichomeka eti mlemavu. Waturuki wanauliza wewe ulemavu wako nini? Eti kaonesha mipengo, unaona hii? Meno mimi sina. Akaambia wewe meno ameng'oka, ameng'oka hayo.
Hebu kwa niweke kikapu chini maana haya makubwa. Kwani jamani yule dada anajua kujitia aibu. Sasa nayo mapengo ni ulemavu. Yesu alipigwa kichwa na Masumbuko yule.
Hivi Masumbuko ndo alimtandika kichwa?
Unacheza na Masumbuko. Masumbuko ni alimshika alimtia bonge kichwa. Yaani kuwa kama ulikuwepo. Basi yule dada anakwambia kakaa pale miudende inamtoka. Lakini cha ajabu sijaona jino hata moja kudondoka chini. Yule atakuwa aliameza yule.
Mbwa yule kama kondoo kamwharibu. Basi nakwambia mwenyewe ndo anaonesha wewe ulemavu wako nini. Basi nani unavyoona hivi hivi unavyoona hivi, mimi sina meno, sio ulemavu. Basi alivyofanya hivi nakwambia mipengo hivyo kaa kama miguu ya meza, vitu vya ndani vyote unaviona. Shoga yako anajidhalilisha pale pale, nakwambia watu kumwambia toka, basi katoa chozi hilo la maana.
Mimi marehemu mama yangu angekuwepo hata singetokea. Mimi naondoka nimebaki yatima. Sijui nini na nini.
Wewe kajaza watu wale Waturuki wakaona huyu mpeni kiroba kimoja basi, kukipokea tukapokea, asante Yesu, asante mizimu. Wapi na wapi umepewa na mizimu?
Jamani dada ovyo yule anajua kujidhalilisha. Kwani Masumbuko ana haki ampige vichwa. Kwa hali hiyo mimi namwambia Masumbuko atoe na wale mengine. Maana anatia aibu yule dada jamani.
Ndio maana nikakwambiaje, huu ukwaji wewe una maanake huu sio ubuyu. Watoto wadogo wanaita ubuyu, huu hauliki na watoto, ona likawa kubwa. Ukwaji huo
Shoga yangu na huko hadi umeniletea mchachu mchachu bila hata kutia sukari.
na ukwaji wa jirani yako na kuhifadhia, nenda sokoni urudi nikuletee.
Nani tena? Uwe nao uishiwi.
Allah, nakusaji na data dada nakuletea ukwaji wa moto huo.
Najua tu chakula kikiiva utakuja.
Allah, fanya jambo, nikija na nani nakupa na ukwaji.
Na uli bila kunipa wewe kwa mwingine.
Nakuja hata viatu sijavaa, nimerudi nikasema niende kwa ndugu wangu nimpe ukwaji huo. Sasa tena narudi niona utanichelewesha bwana, nina mboga kule mwenzio.